Yes, ukizungumzia moja kati ya mahusiano ambayo kwa haraka haraka huwezi kufikiria kwamba yataweza kuvunjika au watu hawa kuweza kuachana. Hapa ninamaanisha Barnaba Classic na mkewe ambaye anafahamika kwa jina la Raya the Boss, moja kati ya watu ambao pia wanafanya poa kwenye mitandao ya kijamii ambao wanakuwa wanafuatiliwa sana. Lakini bana, siku ya jana mke wa Barnaba ambaye anafahamika kwa jina la Raya the Boss aliweza kuposti picha ya mume wake, nikimaanisha Barnaba, na kuweza kuisindikiza na ujumbe mzito kabisa ambao kwa design fulani kama umeweza kuwashtua watu. Na nukuu, nimechoka, nimechoka, mwanaume kila siku jipya, ukiuliza kisa umeolewa na msanii. Hapana, kwa kweli ifike muda nifanye maamuzi yangu binafsi. Mimi sio kukuta DM za wasanii wakubwa wa kike ambao nilikuwa nacheka nao na kuheshimiana nao, na kumbe walikuwa wananichola na kuninafikia. Hapana, kwa kweli nimechoka, nimechoka. Napitia mambo mengi sana napambana nayo. Nimevumilia toka si lolote, tunavumiliana kwa shida na raha. Nilipokuwa nazo ulitumia, sasa hivi umepata hela unaona mimi si kitu. Yaani nimejifunza sitakuja kuanza tena na mwanaume chini. Tena navumilia mambo mengi sana mpaka naitwa mgumba, na bado nimekuvumilia na kuwa na wewe. Unachelewa kurudi kwa sababu ya hao wanawake wako. Ifike pahala niseme inatosha, nimechoka. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Nimefika mwisho, ukurasa nimeufunga na kuacha na maisha yako kuwa huru, ufanye uhuni wako kwa amani. Naona heshima ya kuwa bado haujaijua. Wewe ulikurupuka, wewe ni hayo tu Barnaba. Imetosha. I'm official single layer bana. Raya anakuambia yeye yuko single kwa sasa. Talaka yangu unajua kwa kuipeleka. Akamtagi pale Mama Kimbo ambaye ni mama yake mzazi. Mama yangu ulikuwa ukiniambia kila siku, lakini leo nimejionea, imetosha sasa. Halafu chini akamalizia kwa kusema I'm single lady to mingle, kwamba yuko single na ready to mingle, kwamba mtu yoyote ambaye anataka kuwa na mahusiano naye kwa sasa, mke wa Barnaba yuko tayari kwa mingo yoyote ambayo kila mtu ameweza kujiandaa. Hii kwa baadhi ya watu wengi ukipitia hasa sasa kwenye ukurasa wa comments, wamekuwa wakidondosha comments zao kutokana na kwamba watu hawa wanataka kuachia nyimbo au kiki kama hivyo. Tunajua wasanii wengi wamekuwa wanapenda sana kuachia kiki, then kazi zao zinakuwa zinafuata. Ikumbuke wiki iliyopita Hemedi PhD pamoja na Lulu Diva walikuwa wametupiana sana maneno, lakini kumbe walikuwa wanataka kutambulisha movie yao ambayo kwa sasa hivi pia inafanya poa katika kingamuzi cha Star Times na vitu vingine kama hivyo vinaenda. Lakini pia watu wengi pia wameendelea kujiulizia kwamba kuhusiana na issue hii huenda kwa kuna nyimbo inakuja au kuna kitu ambacho kimeweza kuandaliwa na wawili hawa. Tuendelee kusubiri. Sasa wewe nikuulize kwamba ni kitu gani unakihisi au unafikiri kinaweza kikatokea kutokana na situation hii ambayo inakuwa imetokea. Endelea kutufuata kwenye mitandao yetu kijamii nikimaanisha Instagram, Facebook pamoja na X, ambapo huko utapata taarifa zote ambazo unastahili kuzipata. Lakini kwenye Instagram yangu Zildadi, that's my name.